Sikia, kama unajua umeokoka na unanisikiliza vizuri, unahitaji kusikiliza vizuri. Maisha yako hayafanani na ya mtu mwingine. Tuko duniani lakini tumehamishwa toka kwenye ufalme wa giza tumeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo tuna mfumo tofauti kabisa wa kuishi na kufikiri. Tunaenda sawa sawa. Biblia inasema kwa sababu tumefufuliwa pamoja na Kristo, hebu tutafakari na kufikiria yaliyo juu, Kristo aliko. Maana yake tubadilishe namna ya kufikiri. Kama nilivyokuwa nawaambia mwanzoni, nyakati zetu tunazoishi ukishaingia ndani ya kwenye wokovu hazifanani na mtu wa kawaida. Ndio maana huwezi kukopi. Ndio maana nakwambia usifuate mkumbo. Isaka alitaka kufuata mkumbo, Mungu aliingilia kati. Kwa nini? Watu walikuwa wanaenda Misri, baba yake alienda Misri, kwa akataka kukopi ya baba yake. Akaona wenyeji pale wanaenda Misri, akataka kukopi. Lakini amesahau ni Isaka anaishi nyakati zingine sio za baba yake. Kwa hiyo namna ya kuwatunza kunafanana, hakufanani. Wana wa Israeli walipokuwa Misri walikuwa wanakula na matikiti, wanakula na mboga nzuri nzuri. Walipoingia nyikani walikula mana. Na walipofika Kanani walilima. Wanaanza moja. Ni watu wale wale, nyakati tofauti. Mungu anakulisha tofauti kwenye nyakati tofauti. Huwezi kukopi, ufanani na watu wengine. Ndio maana lazima uhusiano wako na moyo wako na Mungu lazima ukae vizuri. Unachotakiwa ni kujua Mungu anasema nini juu ya hiki, anasema nini juu yangu, juu ya majira haya, kwa sababu mpango anao kwa ajili yako. Alishafikiria juu ya kipindi utakachopita kabla hujafika. Tatizo ni kwamba hujamuuliza vipindi vilivyoko mbele yako ili akuandae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lugha nyingine Mungu anamwambia Isaka, usifuate mkumbo, unaenda wapi? Labda alijitetea, babangu alienda, kulikuwa na kipindi cha njaa kama hiki alienda. We sio babako, we ni Isaka. Lakini nimeona na jirani na yeye alikuwa anatuaga, anaenda huko huko kuomba kibali kwa Abimeleki, anasema wewe sio jirani yako. Ndio maana yule ni jirani yako, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama umeokoka wewe sio mtu wa kawaida. Kwa nini sio mtu wa kawaida? Kwa sababu Yesu anaishi ndani yako. Aliye Alfa na Omega anaishi ndani yako. Aliyefika mwisho akaja mwanzo kukuchukua, uwe na uhakika yuko pamoja na wewe. Maandiko yanatuambia neno lake limekwisha jaribiwa, limehakikishwa. Limehakikishwa lini? Maana yake ni kwamba ukiona Mungu anakusemesha neno linakufikia wewe kwa ajili ya kuanza safari yako, ujue hilo neno lilipita kila mahali likafika mpaka mwisho. Lilipofika mwisho likahakikisha jinsi utakavyoishi ukiwa mahali fulani, utafanya fanyaje, linajua kila kitu, ndilo linakuja kukuchukua. Linapokuchukua wewe, kazi yako ni kwenda kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kasome habari za Yusufu. Wakati Yusufu anazungumza na ndugu zake kule mwishoni, anasema msisikie vibaya, msikasirike, sio nyinyi mlionileta huku, lakini Mungu aliyeniandaa na kunileta huku kwa ajili yenu. Alishaniandaa. Manake ni kwamba alishafika akawa waziri mkuu, akakaa kwenye ile nafasi. Alishapita akakaa kwenye shimo, akajua ili shimo halitamuua, atatoka salama. Akaenda naye, ile neno likapita, likafungwa, likatembea pamoja naye, likauzwa lile neno, yule jamaa akapita, likaenda kwa Potifa akapita, likaenda jela likapita, likaitwa likaenda kwa Farao likapita. Alipoona imefika mwisho, anatizama iko shwari, sasa kamleteni Yusufu. Yusufu akafuatwa Kanani. Rapa karaba shanda rapa kariasa. Kama anatangaza mwisho tangu mwanzo, hofu yako inatoka wapi? Lazima utafute Mungu kakusemesha nini wewe. Ndio maana Mungu anamwambia Isaka, kwa sababu baba yako alisikia sauti yangu, hakuenda kwa kukopi, hakuenda kwa kufuata. Kilichomsaidia alisikia sauti. Na wewe ninakwambia usitoke hapa, kaa Gerare. Mwaka jana hukupata, mwaka huu ukitii sauti yangu hulimi peke yako, unalima pamoja na mimi. Kwa mwaka huu ukikubali, unafuga na mimi, ufugi na mtu peke yako. Resa ndarapa karabashaka.
Na ndio maana hakukuwa na namna ambavyo Yusufu angefia ndani ya lile pango, lile shimo. Haiwezekani, kwa sababu neno lilishuka pamoja naye ndani ya lile shimo. Fikiria Yusufu yuko pale, anasema Mungu yuko wapi? Mungu uko wapi? Mbona umeniacha? Anamwambia niko humu humu na wewe ndani ya shimo. Unatafuta nini? Nimekuja kuhakikisha kwamba hawakufukii ndani ya shimo. Inawezekana unanisikiliza, uchumi wako uko ndani ya shimo. Muite Yesu ndani ya shimo, watashindwa kukufukia ndani ya shimo. Resandarapakarabasa. Oh, inawezekana uchumi wako umefungwa, uchumi wako umefungwa. Kisikusumbue. Yusufu lazima angeuliza, yani kweli pamoja na ndoto ulionionyesha umeacha ninafungwa namna hii, Mungu wangu uko wapi? Mbona umeniacha? Mungu anamwambia niko hapo hapo. Uko wapi na mimi? Niko hapo hapo, nimefungwa pamoja na wewe, kuhakikisha ya kwamba unafunguliwa. Resatarapakarabashanda. Lazima ujue kitu cha namna hiyo. Usipojua nyakati zako utapata shida. Kuna neno lililotangulia likakufuata. Ndio maana utii wako ni muhimu. Hata kama ni mtumishi, una kanisa lako au una huduma yako, unahitaji kusikia vizuri sana. Usikopi na kupesti ya mwenzako, hamfanani. Sikia wewe mwenyewe Mungu anachokusemesha, kwa sababu liko neno. Kama unatekeleza Mungu alichokupa, liko neno alilokusemesha lililojenga imani likakuwekea msingi wa kitu unachofanya. Ndani ya huo msingi kuna kila kitu. Jenga juu yake kwa uangalifu. Lazima usikie Mungu anachokusemesha, kwa sababu ukisikia imani inajengeka. Ukisikia imani inajengeka. Ukisikia imani inajengeka. Haijalishi mazingira ya wengine wote yamekaaje. Isaka hakusema wengine hawakupata kwa hiyo mimi sipate. Usije ukasema mimi siwezi kuweka kanisa hapa, unaona yule kanisa lake halikufanikiwa, hapa ni pagumu sana. Hapana, kama Mungu amesema kita hapo, kita hapo hapo. Rasa karabako. Oh, unaweza ukaanza kwa shida kama Yusufu, lakini kuna siku utakaa kwenye kiti na watakuwa wanajua. Wengine wanataka kuja kuiga wakati tayari umekuwa waziri mkuu. Hawajui mahali ulikopitia, hawajui mahali ulikopitia. Rapa karianda rapaka. Oh, wengine wanataka kuanzisha duka, tengeneze na nyumba kubwa. Hajui kwanza wewe ulianza kama machinga, umebeba namna hii, unaenda pole pole, ndio ilikuwa imani yako. Unauza moja kwa siku, sasa hivi unauza 20, 30 kwa siku. Mtu anataka kukopi, anataka kuja kwenye duka lako apime na ukubwa, anataka kushindana na wewe, hajui kitu anachofanya. Usijaribu kushindana na mtu, maana hujui amebeba kitu gani. Unajua hujui amebeba kitu gani. Rese karabashota. Usifuate mkumbo.